Purukushani za waandishi zimezidi pale Simferopol International Airport nchini Ukraine. Walionekana waandishi wa habari wanaingia kwa wingi wakiwa na haraka sana, huku wakisema Sheva anaondoka kwa siri sana. Ni kweli Shevchenko alitaka safari yake iwe ya siri. Waandishi walichelewa kufahamu juu ya safari yake. Kumbuka hapo Sheva hakuwa katika ubora mkubwa, ila kilichowashtua waandishi ni dili lake la kuelekea AC Milan. Waandishi wanamkuta Shevchenko yupo kwenye hatua za mwisho za kutaka kupanda ndege na alikuwa hataki kuongea chochote. Kila swali aliloulizwa na waandishi anakaa kimya. Mwisho mwandishi mmoja akamuuliza, Sheva, umekuwa mchezaji wa kawaida ukiwa Dynamo, utaweza kwenda kufanya vizuri kweli ukiwa na timu kubwa kama AC Milan? Sheva alimjibu kwa kusema, nimeondoka Dynamo nikiwa mchezaji wa kawaida, hata ile kesho niliyoiogopa na kunifanya nitake kuondoka kwa siri, ndio leo niliyosimama kuwajibu nyinyi waandishi wa habari. Siendi kuiogopa tena, naenda kuwa bora AC Milan. Baada ya pale akaondoka zake na kwenda Italia. Lakini kuna mwandishi kijana ambaye anaitwa Pedro Stepanenko alimuomba namba ya simu Sheva na alipatiwa. Majira ya usiku mwandishi yule kijana alimtafuta Sheva na kumuuliza, kwa nini lile swali umejibu vile Sheva? Sheva alimjibu, kijana, nafahamu wewe ni kijana mdogo ambaye unapambania ndoto zako. Basi fahamu hatua za kuchukua leo. Anza kujikubali kuwa wewe ni mtu unayeweza pindi tu ukipata nafasi ya kutumikia. Usipende kuhofia kesho yako, kwa sababu kila siku ina mapambano yake. Mimi nimeanza mapambano yangu leo pale uwanja wa ndege. Kuhusu kesho yangu nitaanza kwenye uwanja wa mazoezi nikiwa kama mchezaji wa AC Milan, na kuhusu kesho kutwa nitaanza tu pindi nitakapopata nafasi kiwanjani. Sheva akamwambia kijana, usiku mkubwa, nahitaji kupumzika sasa, ila usisahau mtu pekee anayeweza kuishi maisha yako ni wewe mwenyewe. Novatus Dismas Kaka, tofauti yako na Sheva, wewe waandishi hawakujaa pale JK Nyerere International Airport, kwani hukuondoka kwa siri na wala haukuwa star ndani ya NBC Premier League. Wengi tuliamini unaenda kujaribu, haukuondoka bure kutoka JK Nyerere International Airport kuelekea Tel Aviv. Uliondoka Azam FC ukiwa mchezaji wa kawaida, unapaswa kwenda kuwa bora Shakhtar Donetsk, kwani ndipo unapoijenga kesho yako iliyo bora zaidi.